Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba kuna watu wanaungana kwamba wafanye beef na Gigi, sio?
Inawezekana, ila mimi sijui wewe ndo umesema. Unajua usinimezeshe matango pole, mimi somo ni Central Zone babu.
Yaani nimekuuliza kwa sababu juzi kati kama alivyozungumza Brai hapa kwamba kulitokea mtafaruku pale mitandaoni kati yako wewe na Anko T, like kama mko mnatupiana maneno. Na by the way mimi nilifanya interview na Masha nikamwambiaje hii beef ilikuwa ni ya Gigi na Anko T, lakini pia wewe umeonekana kama unataka kuingilia. Nilikuwa najiuliza labda pengine kuna watu wameungana kumshambulia Gigi Money, na kama unavyojua Gigi Money, Gigi ni kiki.
Ti sijui Masha ndo akina nani, mimi sijui. Unanifanyia vitu vipi? Ushaye kumuingiza mtu Israeli afu unamuuliza kuhusu Cuba. Sasa hivi kuna vita Gaza na Israeli. Yaani unaniuliza mimi vita Israeli na Gaza, afu mimi niko Cuba. Who are you talking about? Do they know English? Are they knowing me? Are they having child? They can public their life like mine. Are they real? Bro, mimi sina time ya kuongelea mtu tena. Wewe niongelee mimi uone moto.
Okay. Labda pengine hiko kismart ulichonacho Gigi kinasababishwa na nini?
Mungu iwe na wewe alikuweka hapo unapumulia nini hapo? Buku 5,000. Si bure. Mungu babu. Dili na Mungu wako, ukimkataa Mungu anakukataa baby. Somola gomola. Time no.
Gigi,
Ah, wewe msinifanye.
la mwisho sikia Gigi, tumeona pale
Wewe. Huyo ana apply pressure. Ah no, huyo ana apply pressure baby. Usini apply pressure, I'm so decent. Mimi ni balozi wa Wix, lipstick yangu haitaki kuchuja wala kubanduka.
By the way, hongera, nimeona umepewa ubalozi wa
Yes. Ah, sasa piganeni mimi niingize hela maana kuna muda nishapigana sana mia sina. Time yenu.
Deals na kufuata sasa hivi Gigi, mambo yako.
Kwa sababu baby Mungu anajibu kuliko binadamu. Muda wako ukifika nishasema. Kuna muda watu nimeona wewe kusikia mimi na shadi harusi ya mtu nataka kutrend na kitu cha mtu. Ila wao hawatatrend na mimi. So me I'm good supporter. Usiponi support baridi lakini support ambao wewe hawakusupport. Baby mimi wangu pambe zaidi. Kikubwa nachokiheshimu, Director John kaniona kwa jicho jingine, kaheshimu uwepo wangu pale wa ukimya. Tukaniambia mbona umekaa kimya sana kwenye ngama, mimi sijui chochote mama unaniamsha. Basi naomba nakupa ubalozi leo. Unataka shilingi ngapi mimi kwa mwezi milioni 5 6 mamangu kwa wewe ninavyokujua umenitoa mbali. Sio mbaya. Baba nikuonyeshe muamala. Wewe loja mwanangu achana nao.
Wings ni mkataba muda gani?
Baba nisikize.
Muda gani mkataba?
Sitaki hata kujua muda. Time ilikuwa sio leo. Mimi kwa sina mia. Seka puso. Unajua sina biashara, sina hela, mtu wa kazi. Sio kuacha kazi. Na kazi imekuja mimi mtu wa kazi baba. Sina hela, sina kazi muda huo.
Gigi Money ni mmoja.
Wigi ngwa, lipstick janja janja nimetia nyekundu. Kinichekea Simba nikicheka Yanga. Baby niko pale. Mimi kikubwa nyingi maana mimi niingize hela na mtoto analipa kodi. Nalipa ada baby, ni vitu vya bei ambavyo mimi nataka mwanangu asikue kwenye mazingira nilokuwa mimi. Kila mtu ana biashara yake. Mimi biashara yangu ni kuwa Gigi Money na kusimamia misimamo yangu. So nikwambia kweli. Bwana tusisahau kusumua mazo. Unajua bongo nao wanagonongwa.
Sasa niuangalie kwa mbali.
Kwa mbali sio kila mtu atauona huu. 5 ngapi hesabu sifuri?
Maana kama
Soma jina. Huyu sio shoga yangu, wote tunacheza wote kidedea na mdako. Unanielewa? Unaambiwa pia vitu vizuri vifiche kama nilivyokuambia. Kwa hiyo unaelewa. Mimi siwezi kucheka tena na mtoto. Nyigo maana mimi niingize hela. Shago maana nyinyi nimeingiza nini? Shabishana na nyinyi nimeingiza nini? Nishafanya hivyo mkaenda kufungua. Lakini Mungu analipa kuliko chochote. Na Mungu anajibu kuliko lolote. Mimi nachoshukuru ni Mungu, nashukuru kwa alikuwa hapa.
Gigi, na
Nashukuru watu pia kama wameweza kuonana wenyewe kwa wenyewe ni wabaya, basi mimi sio mbaya zaidi ya wao wenyewe kwa wenyewe.
hii inaonyesha tafsiri kwamba Gigi ni mtu ambaye pia ni kama Diamond. Kuna watu wanawasaidia, at the end of the day wanakuja kumdisrespect.
Yeah, sio kama Gemini na Libra ndo tuko hivyo. Ka Google, kwani kaka una chat GTP ile? Hebu ulizaga mambo ya dunia yako utakuja kupitwa wewe. Watoto wa jezi zote wana Google. Siku hizi hamna mambo ya kuomba ushauri. Kaa na simu yako ongea na roboti baby AI.
Hii inakudisappoint labda kusaidia watu wengine.
Sawa? And disappoint siku hizi hamna ushauri wa kuombana na shoga tena, ni unachat na AI. Wewe mimi simuelewi upumbavu kwa dadeki vipi anakwambia you know what? Your friend is fake one. People like this, like that is doing that. Like dada, like dada, like unaona kitenesi kidedea baby aviendani. Tenesi la kidedea si unajua kaole na tennis ball. Unaona Go talk to your Google, talk to your phone. Your phone is equipment. Ukitumia vizuri ni biashara, ukitumia vibaya ni kimawasiliano. Umeelewa? Kwa kila mtu anajua atumiaje simu yake. Mimi natumia simu yangu kujirekebisha kila siku, kuwa mpya kila saa. Alafu nyinyi mkikaa vizuri, mimi na miaka mingapi? Hebu Google nimeanza lini? Mimi legend nafanana naye unajua. Naweza kaenda na sweat sana.
Bana, tuko kwa Vunja Bei na kama unavyojua bana, shughuli vya Vunja Bei bila Gigi Money haiwezekani kuwa shughuli. Mama mwenye shughuli yako umefika shughuli, mwenye shughuli yake.
Kwa nini umesema bila mimi haiwezekani? Kwa sababu tumezoea siku moja au?
No, mara nyingi shughuli za Gigi Money na za Vunja Bei nakuona.
Ni familia, ni ndugu yangu, Vunja ni kaka yangu. Alafu pia nikiwa na shida milioni 2 3 sio shida zake, si unaelewa?
Unaokotaga sana kumbe.
Sio kokota, nawaambia tu like nimekwama hapa nahitaji milioni 2, ni kitu ambacho nakwambia unawekewa. Unajua unawekewa wewe.
Unasikia tu mama vya nini hapo iPhone ina sifa. Hivyo tu ule vibration. Unaambia tu wewe ni kakaangu. Sijui semaje, kumbe cha kusema unacho sana basi tu. Unajua hela wewe. Una cha kusema. So mimi mtu mwenye hela ndugu yangu ni ndugu yangu. Wewe nigombanishe Roja na kukataa, si unajua dakika au sikujui kwenye hela. Roja wewe ni nani? Wewe unamjua Roja?
Namjua.
Mimi namuona leo. Tunywe mambo ya maana.
Simu moja tu.
Of course he is really care, mtu ana roho nzuri. Unajua anaweza kana mnamuona tu kwenye mimi si unajua sidili na mtu kidogo eh. Kudili na mtu bila kugombana muda mrefu kidogo shida ukiwa una mbambamba baby. Jioni hiyo sijui vunja bei, sijui Suti Bega, sijui akina Samu SK, sijui ukishasikia mimi najua madada hadi mademu. Kuna mademu ana hela, achana wala gombana gombana, sijui na hela na hela. Huko kuna mtu mimi namjua kuanzia mdogo anaitwa Neema Kilua huyo. Mimi sio sigombana naye hata nipige kwenzi. Kwa mimi najua watu wenye hela baby. I respect money, I love money. Yaani na ndugu zangu ambao mimi nikikoma akisikia kweli wakija nyonyo mnasema anamjua hadi huyu. Sasa kumuongelea ka Saidi maana ni bilionea.
Gigi inatuonyesha kwamba sasa hivi Gigi kutoka kwenye shughuli ya mtu lazima uwe na mpunga, lakini pia na siku kadhaa hapa sijakuona kwenye mashughuli ya mjini hapa. Unaweza Gigi ameamua kupunguza ama kuna standard fulani anataka kuiweka?
Sijagombana na Mungu, nilikuwa naongea na Mungu. Nje kuna muda pale kwa pamoto joto linakuwa mvuke, alafu mvuke unaunguza kuliko moto wenyewe. So kuna muda unaona you're not supposed to be. Unajua unavotoka tu nje wewe unaamini unabidi uonekane. Kuna muda sio muda wako. Mungu amepanga, kuna muda wa Roja, kuna muda wa mama mwenye koti jekundu kama hapa mchezaji wa Simba ubaya ubwela. Umeelewa? Kuna huyu mbele mwenye Yanga yake njano njano re. Kwa hiyo ni kila huyu ana muda wake, hata trend ana muda wake, kila mtu ana muda wake. Kwa hiyo kutoka muda wa mwenzio ndo shida.
Okay.
Na mimi najua muda wangu ni upi na Mungu amenifanikisha hilo.
Okay. Gigi, mara nyingi tunaonaga mitafaruku ya hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii.
Ya nani sasa unaiona? Ngoja mitafaruku ipi?
Lakini sasa hivi mbalimbali.
Nenda straight baby. Si unajua kidogo muda.
Lakini sasa hivi Gigi amekuwa mwenye hekima sana, kwa sababu mara nyingi kama unakuwa kama hutaki kujibu sana, kama unapotezea fulani hivi.
Hekima gani wewe? Hekima gani? Hamna babu, ukipuuzwa puuzika. Wewe unafikiri ni hekima? Mtu kuna muda mtu anakupuuza, sio kama ana hekima au anakudharau anakuogopa. Yaani hata wewe demu akikuacha achika. Ukitemwa temeka, ukipuuzwa puuzika, ila kuna watu hawapuuziki na unaamua kudili nao sasa physically, mentally, spiritually baby and normally, unaelewa? Na Gigi Money inside and interview lively. But mimi ni mtu fulani ambaye usiponijua ndani, wewe mbona unanijua miaka mingapi shai kutukana hata kama nini? Au wewe unajua unanijua miaka mingapi? Wewe shai kuvunja heshima, ukiumwa unampigia kwanza na nikasoma mimi. So usiponijua utanijaji kutokana na unavyoonekana kwenye mtandao. So unanielewa? Ukinijua uwezi. Sababu ikanyaga moto, si unajua unaungua babu, moto fire, kuja kwa kuna moto ti water. Ila tu hakuna mtafaruku wote. Hiyo mitafaruku wewe ndio umeiona, ila mimi sina mtafaruku na mtu. Mwenye mtafaruku na mimi aseme.
Okay. Gigi, mara nyingi watu ambao unapishana nao kwa namna yoyote wakiwa wanazungumzia ni wanasema hawajakuona mwaka huu kwenye majukwaa ya CCM.
Hujaniona. Kwani mwaka umeisha kakaini?
Bado bado, lakini tumepoteza mwezi.
Wewe umeniona hujaniona?
Eh?
Interview yako kaangalia na viewers wangapi? Wewe unataka kuniona live una hela?
Majukwaa ya CCM
Unaniona live unataka kuchunguza chunusi zangu, una vipele au una kucha za kutumbua? Unataka kuona nini wigi langu kama halijabanika vizuri wewe John Joea? So unajua kwamba huwezi kumuona star hivyo, unataka kunionaje?
wanasema majukwaa ya CCM ukifanya show.
Sasa mimi kaka ni mimi mtu wa siasa. Mimi mtu wa kubolu, mtu wa juu ya meza, mimi mtu wa kutokolala. Siasa nataka mtu amke saa 12 kakaangu. Siasa tu Harmonize imemkataza kusema bomokla, mimi nitaweza kuvumilia. Baby zangapanda pale nina neti tupu nikaifanya CCM isingatwe na mbu, mnaelewa eh? Au nikafanya chama chochote kisingiliwe na bakteria. In that time ika trend mimi. Kwa mimi ni zaidi ya siasa and I believe like ni zaidi ya siasa. Mimi ni Mtanzania, ni kwa kuzaliwa Tanzania ni baraka tu.
Okay.
Umeelewa? Kwa niko yani mimi ni zaidi ya siasa kwa kwamba msinitegemee, mkiniona, msiponiona baba mimi kiukweli maisha yangu yananitosha.
Okay, leo nitarajia labda pengine ungekuja na shemeji, na pia uliposti ukiwa naye
Yupi? Hapo unaona unachanganya sana files. Unajua maisha yanaenda lesi sana kakaangu, sikalili mambo. Changanya. Tunaongea mambo ya siasa, shemeji yako utakumlini nini? Unataka ajikinge na magonjwa, nikinge mimi?
Hapana.
Unataka nini? Yaani shemeji yako hapa anakuja, je, msanii mimi msanii.
Mara nyingi wewe unapenda kuongozanaga naye.
Naongozana naye kwenye muda wa love, muda ambao jambo linamhusu. Hapo kuna show nimealikwa mimi na Vunja Bei. Yaani namjua Vunja Bei.
Okay.
Au shakumwona kafaje?
Labda kitu ambacho mimi nataka kukuuliza Gigi.
Wewe unataka kuchamba afu mwandishi wa habari unataka kunitafutia kesi mimi BAKWATA na BASATA wewe.
Samahani, labda kwa niaba ya wapenzi wako wanaofuatilia wa Tanzania.
Unanitafutia kesi mimi kesi nimechoka, diva zinanitosha za watu zinanitosha, nishaenda polisi sana.
Matajiri wakikualikaga mara nyingi unaendaga peke yako, utakaye kuongozanaga na mtu.
Baby unabebaje kwenye line watu? Wewe una akili una matope? Eti line yako unaenda kwa nani? Wewe nyindo mna logo, mnaibiwa mabwana, mnaibiwa.
Fula yako. Dunia hii tambalale ilonyooka, hamna tena matuta, watu wanateleza. Watu wanakataa hadi jinsia zao. Bro, unamwonyeshaje mtu line yako bro? Yaani fula yako ilinde. Umeona pipi? Pipi ni buku sijui 200, ila umeona inavyofungwa. Iache wazi mende wake na sisimizi. So good things yani provide, protect na uvilinde. Watu wanaharibu vitu vizuri. Mbona wewe ni kuharibu cement? Ushawahi kuona kionda cha cement kimevamiwa? Wewe kaa pumbavu, wewe mniache nize masuala maana. Huyu vipi?
Gigi, unahisi kuna watu wana beef na wewe?
Wao wanahisi wana bifu na mimi, sisi sina bifu na yote. Mimi na bifu na nani? Mimi na bifu na shetani, kwa nini mkataa Mungu akaja duniani tufanye shamba kunywa pombe? Shetani kwanza kuna muda namkana, namkataa silewi tena ile yule shetani baba anapokuja saa 8. Unaongea Kiingereza tu loja. You know, yeah, pardon me, excuse me. Kwanza unakuwa unajua watu wote ndugu zako saa 9 usiku. So shetani ndio mimi namlaumu. Mimi sina adui zaidi ya shetani. Hao wengine watu tu wanaotaka kujulikana na mimi kuwajua, lakini mimi sasa shetani sina adui, sina sterling. Mimi mwenyewe anodi JWTZ, nyinyi joeni wengi, mimi niko peke yangu mwenyewe baba.